Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku.
Yep.
Mwijaku bwana, naona bado yuko na issue nzima ya mirabaha. Hataki kabisa kuiachilia hivi hivi kizembe.
Unafurahia.
Anafurahia sana kuona kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanasema wenyewe ni wakubwa hawana mirabaha.
Sawa.
Na wale ambao walikuwa hawana maneno ya kujitapatapa wamepata mirabaha tena mikubwa.
Sawa.
Na anasema kwamba bwana, serikali yetu COSOTA imetusaidia sana kwa namna moja au nyingine kutambua mziki mzuri na msanii mkubwa ni yupi.
Sawa.
Na tusiwe tunadanganyana danganyana. Kuna wasanii baadhi wanaimbia watu kwenye magrupu yao huko, alafu wanakuja na kusema kwamba wenyewe ni wasanii wakubwa, wakati wanaimbia watu kwenye magrupu ya WhatsApp.
Ni mkubwa. Wakina nani sawa?
Kina Diamond,
Maanake ni wale ambao hawaelewi wakina Mwambino anawaita
kina Mwambino, Zuchu, Rayvanny, Mbosso, Lavalava, Kwindalini, wote mna magrupu yenu ya WhatsApp mnawaimbia huko watu, alafu mnasema nyewe ni wasanii wakubwa.
Rayvanny, Lavalava, mnaoimbia mnawaaminisha, lakini wale ndo wana subscribers wengi.
Hao ni maneno ya Mwijaku. Mwijaku anasema hao sio.
Kwa sababu Mondi ana subscribers milioni 6, Rayvanny si milioni 3, wakina nani 2, yani wako hivyo wote, wako moto, wako mamilioni mamilioni. Lakini Mwijaku akamwambia kwamba hao mnaimbia kwenye magrupu ya WhatsApp, mshajitengenezea mtikasi, michongo, mnakuwa mnaimba.
Alafu wanasema wao ni wasanii wakubwa.
Kwa hiyo wasanii wakubwa ni hao.
Sasa tuangalie jamani hapo video Mwijaku akiwachana hawa watu.
Asiyefanya kazi na asile, asiyefanya kazi na asile. Amka asubuhi, mshukuru Mungu. Baada ya kumshukuru Mungu, inuka, nenda kafanye kazi. Tumeona Mirabaha, Mirabaha imetoka na top 20 COSOTA wameitoa. Katika top 20 tumejua yupi msanii ambaye nyimbo zake zinapendwa na yupi msanii ambao anaimbia kwenye magrupu yake ya watu na kiki mjini. Tuwashukuru sana COSOTA, tuseme Mirabaha imetuonyesha wasanii wa kweli wako wapi, wasanii wale wa mambo yetu wako wapi. Shout out sana kwa King Ali Kiba. Shout out sana kwa mdogo wangu Ibra, bila kumsahau Konde kutoka Konde Gang. Bwana Mrabaha umetupa picha halisi ya msanii wa dhati, msanii wa kweli na wale wasanii wetu wale wa kwengu pakavu. Msanii mkubwa, msanii mkubwa, msanii mkubwa kwa hapa. Mirabaha imeweka wazi.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, kuna video tena nyingine hapa naona Mwijaku tena ameweza kuposti, yuko anapiga na yuko na DJ
DJ Omi Craze.
Omi Crazy. Wakuwa wanafanya wanapiga ngoma ya Alikiba, sipendi kuniona nalia, sipendi kukuona nateseka na moyo wangu nakshi nakshi mlembo
Kitambo sana. Uliwatosa vigogo na visi nini, wakaja kwangu kawacha vigo wana michongo.
ukawaona wana michongo, ukaja kwangu niliye na mipango, nachosema upendi kuniona.
Kitambo sana.
So amepost hiyo, hebu tuangalie pia. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, anasema yeye bado anamtafutia mirabaha mingine Alikiba.
Alikiba. Kwa maana yake piga nyimbo zaidi.
Bwana.
Piga nyimbo, piga nyimbo. Sasa hapo maana yake huyu kama maana yake sio vizuri kinanili kama wewe ni mna media alafu mtangazaji alafu unaonekana unaanza hadi kushabikia hivyo.
Kidi. Hamna huyu.
Tunamuongezea ni nini?
Hamna. Hamna huyu si shabiki. Yaani wewe huyu ni shabiki. Hana kosa.
Sasa maana yake huyu ni sana mtangazaji anaweza kusema kwamba piga nyimbo fulani, maana yake kwenye kipindi chake anaweza kusema kwamba piga nyimbo za fulani fulani fulani.
Haina shida. Yes, aishazoeleka. Yaani yeye jina lake lishaga jibrand hivyo. Kwa hata kama akifanya kitu cha ovyo ovyo ni kitu kinachukuliwa normal.
Inaonekana wakatumia kigezo kama huyu hapa bana, mwonaga mpaka anatoa na hela wapige nyimbo za watu wengine, sisi hamna.
Ai, na nyie toeni. Na nyie toeni.
Safi na Diamond anasema kwamba hivi, sitaki mpige nyimbo ambazo hazina sio nzuri kwenye Wasafi. Kwa sababu tumepewa pesa, mnapiga nyimbo za ovyo ovyo, itakuwa nyimbo inayopigwa basi iwe na kweli ni nyimbo ya kueleweka na ni kali.
Kali.
Maana hata mwenda akisikiliza sio kama nifanye remix ngoma. Lakini sio napiga tu ngoma ambayo yani kwake sio poa, yani haivutii.
Au hapa Mwijaku akaja akasema kwamba weka emoji moja kubwa kwa COSOTA Mirabaha Top 20 2022 kama Mirabaha. Anasema Mwijaku akatagi pale Alikiba, Ibra, na David Sportwear. Wanasema kwamba kwa hiyo mirabaha ni kubwa kuliko hata Grammy. Anamuuliza Mwijaku.
Lakini si inaheshimisha kidogo katika nchi. Kwa ile kwa mfano wanavyosema kwamba nyimbo yako ina maadili inasikizwa na lika lote.
Hapa sasa kwamba kwa hiyo huyo msanii wako hiyo tuzo ya Grammy ameshawahi kuichukua? Angalau hata siku moja. Kama unasema kwamba mirabaha ni sio mikubwa kuliko Grammy, je, Grammy sasa kana nayo?
Okay. Kisha kuchukua. Labda yeye labda muziki wake anaofanya anapambana kuweza kuchukua tuzo ya Grammy.
Lakini labda unaweza kukuta hata kule pia ila Amnet. Nilikuwa nataka kusema eti hata kule Grammy wanaangalia maadili.
Maadili. Kule gangana gangana kule ngoma imetembea ina pepe anasema chombo.
Hamna. Kule wanaangalia ngoma limepepea. Chombo hiyo.
Yaani hapo magoma nakuta ndo yana wini. Yanafika mbali zaidi. Lakini maadili si maadili, anambia maadili hamna, si nataka burudani.
Chombo hiyo.
Okay.
Kwa sababu kwamba anasema hajawahi, lakini kati ya hao natoka Tanzania na Afrika Mashariki zianzishwe, hakuna msanii aliyewahi kuwahi kubi nominated tofauti na Diamond Platnumz toka Tanzania ianze kuitwa Tanzania. Kulikuwaga tunasikia tu wengine kuwa nominated. Anasema kwamba jibu hilo aisee. Una swali lingine? Diamond hajawahi kubi nominated bwana Grammy.
Hajawahi kunominate kwenye Grammy bana. Au ile consideration hii sehemu kufikiriwa waliotumaga wote, yani wote.
Nomination ilikuwa ni Burna Boy ndo akajiita mpaka Burna Boy Grammy kwa sababu ya kunominatiwa.
Bwana Boy Grammy
Akaja ndo akashinda sasa.
akashinda tena. Kwa maana yake Mondi bado.
Kwa mara ya kwanza alinominatiwa. Kwa hiyo kunominatiwa pia ni moja kati ya kitu kikubwa sana.
Yeah, na Sauti Sol kama vile alipewa certificate mwaka jana ya kwa sababu pia kwenye albamu ya Burna Boy ambayo ilichukua na wenyewe pia kuna wimbo wao ambao wameshirikishwa Sauti Sol.
Yeah.
Kwa hiyo wenyewe pia walipewa certificate ya kutambulika kwenye albamu, kama kwa sababu hapa alichukua, wenyewe wakapewa certificate ya kutambulika kuhusika kwenye albamu ya Burna Boy ambayo ilichukua tuzo ya Grammy.
Okay.
Kwa hiyo wale kidogo wenyewe kidogo na certificate kwamba sisi tulihusika, wana heshima fulani hivi.
Inawezekana wimbo wetu ndio uliosababisha.
Huenda wimbo wetu ndio ulisababisha tuka nani akachukua Grammy. Diamond hajawahi kuna nini bana kutajwa. Lakini katika majaliwa ya Mwenyezi Mungu na sisi one day tutachomoka, tutapata hiyo tuzo ya Grammy ambayo kila mtu anaona anasema kwamba yani ukishafanikiwa ile tuzo, yani BET, Grammy, sema MTV ndo matuzo makubwa yani ya watu wa muziki. Kwa ukishafanikiwa ukachomoa hata moja basi kidogo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama Rayvanny ambavyo anatamba.
Anaka BET pale nini.
Jamaa hajawahi kupataga tuzo nyingine ila hiyo.
Ni hiyo hiyo tu yani.
Na ameshalizika.
Bahati. Yani hataki zingine. Akifanya nini anachukua ile BET yake.
Sasa nyie mnaleta tudogo tudogo.
Sasa tuzo za Tanzania anaweza kwamba mimi na BET. Msanii ambaye nilishinda peke yangu kutoka Tanzania mpaka sasa hivi hakuna mwingine. Wako vizuri sana. Ongeeni, endeleeni tu kupambana. Mimi naamini one day zitakuja. Kuna wasanii watakuja tushangaze hapa Tanzania, watakuja kuchukua watu wengine kabisa ambao hata hatuwafikirii.
Yeah.
Ushangaa tu anachukua hata kijana hata kina Maki Voice, kuna kina Bichami wanakuja vizuri.
Nyie mlikuwa mnalenga akina Diamond.
Kuna kina Sarafina wanakuja vizuri. Yaani wanafanya kazi kwa dada anaimba kweli ese. Kwa hiyo ipo siku nashangaa huyu anakuwa nominated na anakuja kuchukua tuzo. Inawezekana yote.
Yeah. Kwa sawa kabisa. Huyu mwingine anasema kwamba kila kitu mnaangalia nje, wajinga sana. Mbona mkifa hawajawahi kuwazika kama ni wa maana sana? Hapa hapa Bongo ndo wanawazika. Msijidharau wa Tanzania jamani, pendeni vya kwenu kwanza, sio kila kitu mnawaza nje.
Sawa. Nigeria. Nigeria, muziki wetu, muziki wao sasa hivi umesha angalia.
Yaani huyu anaonyesha tuzo.
Okay.
Tuzo.
Matuzo mnawaza ya mbali.
Kwamba hata mirabaha mnaziona sio za maana. Nyewe mnasema Grammy.
Wakati yakiwakuta
Mbona wakifa Grammy agaiji kuwazika?
haije kuwazika, unawazika Tanzania. Okay, kweli.
Sasa kwamba anasemaje huyu? Anasemaje huyu? Anasema hata Mario hayupo. Anasema hii nchi ni balaa. Kwa sababu kwamba maisha magumu jamani. Kwa sababu kwamba kaka, hufadhiliki wewe. Umesema upewe dili, Monde ikakupa dili. Unaendelea bado kumponda. Huna shukurani kijana wewe. Da, nchi hii ni ngumu sana. Kwa msemo wako ni kwamba alipewa dili lakini makubaliano ilikuwa ni hakuna kuacha anachokifanya.
Endelea na kazi zako.